Kila ilipokuwa ikifika asubuhi, kichwa changu hakikukosa mawazo. Nilikuwa nikiwaza siku yangu itaendaje na nitakula nini. Na kazi yangu ni ile ile ya kuokota makopo. Mtaa umenilea, nimejifunza kupambana. Maana tangu wazazi wangu walipofariki, ndugu zangu walichukua kila kitu. Waliona nitakuwa mzigo kwao. Walimwengu hawakuwa na huruma juu yangu. Waliamua kunibaka. Msichana nisiye na hatia. Nashukuru Mungu, maisha yanaendelea. Nilichoka sana, safari ya siku nzima bila kula. Nikaamua nipumzike kwa muda. Mungu sio mwanadamu. Kaka mmoja akatokea na kuniuliza kwa nini nimelala juani. Nikamwambia sina mwelekeo, sina familia, sina mtu wa kunisikiliza wala anayejali hisia zangu. Akaniambia si mbaya, twende nyumbani kwetu, utakuwa sehemu ya familia yetu. Na tangu hapo ikawa mwanzo mpya wa maisha. Nilipofika kwao, walinikaribisha kwa furaha. Hawakujali uchafu wa mavazi yangu, hawakujali chochote, ila waliona kuwa ni